Peace, energy people. Ego. Egos, egos. Ulimwengu huu sasa hivi una egos zaidi ya bilioni 8. Je, wewe utakuwa salama? Sisi unapotuona katika huu mwili kama binadamu, tuko katika egos. Tupo katika mili, na hii mili yetu imetawaliwa na mawazo ama fikra ambazo tumejazwa na ego zingine. Yaani ulipozaliwa ukakuta wazazi wako wana ego, kazibeba zile ego. Kakuta watu wanaokuzunguka wale wa karibu wana egos, ego zao kazibeba. Ukaenda kwenye imani yako ya dini ukakuta kuna egos, walimu wako na viongozi wa dini walikuwa na egos, ukazibeba. Kaenda shule hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni viumbe ambavyo tunaprogramiwa na ego zingine. Ninaposema ego, wala usihangaike sana kutafuta maana ya ego, isipokuwa kumbuka tu nishati kama kujivuna, kujisikia. Ni watu wangapi wanajisikia katika njia tofauti tofauti? Ni watu wangapi wana kiburi? Pamoja mimi na wewe tuna kiburi katika maeneo na njia tofauti tofauti za maisha yetu. Unapofikiria ego, fikiria tamaha. Sisi wote tuko katika mifumo ya tamaha. Tamaha ya kuvalisha mwili vizuri, tamaha ya kuwa na simu kali, saa kali, tamaa ya kuishi kwenye kitanda, kulala kwenye kitanda kizuri, tamaa ya kujenga nyumba nzuri, tamaa ya kuwa na mali kuzidi wengine. Sisi wote tunaishi kwenye ego, tamaa ya kila namna, lakini tunaishi pia kwenye hofu, woga. Wazazi wako wakati wanakuzaa walikuwa na woga, hata kama ilikuwa ni woga wa kuogopa mende, woga wa kuogopa simba, woga wa kulipa bili, ama woga tu kama wewe utafikisha miaka 5. Hivyo hivyo watu wa karibu yako walikuwa na uoga, uoga wa aina mbalimbali. Vyote hivyo ukavikusanya, ukaingia katika dini kwa kusanya uoga wa kuchomwa moto, ukakusanya uoga wa Mungu anakuandikia madhambi, ukakusanya uoga kwamba umezaliwa na dhambi ya asili, na ukaendelea kuishi katika huo uoga, na hata ukaambiwa hofu ya Mungu ndio mwanzo wa hekima. Zote hizo ni ego. Unapofikiria ego, fikiria chuki. Tulizaliwa katika familia zenye chuki, ndugu na jamaa wenye chuki, tukarithi hivyo. Watu wetu wa karibu wakawa ni watu wenye chuki binafsi kwa wenyewe kwa wenyewe, tukarithi hivyo. Tukaingia katika mifumo ya imani na dini, kukawa na chuki, kutengana huku, kumwona mwingine ni bora na wewe sio bora, ama wewe ni bora mwingine ni bora. Mwingine anaabudu Mungu wa kweli, kitabu chake ni kweli na chako ni feki na kadhalika. Hizo zote ni ego, tukazibeba, tukaingia madarasani kusoma elimu, tukaanza kushindana kwenye maksi. Mwenye 90 yuko juu na akajiona yuko juu, mwenye 20 akawa chini na akajiona yuko chini. Hizo zote ni ego za kushindana, ego za kujidai, ego za kutuwekea kiburi. Tumeenda hadi maisha yetu sasa hivi tunavyoishi, tuko kwenye ego. Unaamka asubuhi unawaza na unanuia kabisa kudhulumu ili ujineemeshe wewe mali. Unapanga kabisa kuchukua rushwa ili uonekane umevaa vizuri ama una nyumba nzuri ama gari nzuri. Unafanya lolote liwezekanavyo uonekane umefanikiwa kimaisha. Zote hizo ni ego. Unatongoza mtoto mkali mwenye kiuno fulani, naye yule mtoto anatengeneza kiuno chake, anavaa mavazi yake. Yaani zile zote ni ego zinazokupeleka kwa yule mtoto mkali. Ego ya matamanio, ego ya kiburi, ego ya revenge, ego ya tamaa. Naye yule mtoto mkali ana ego ya kukupendezesha, kukuteka, kukutawala, kukuvuta, kujidai huko, kujisikia huko kumbe ni mzuri. Wote tunaishi kwenye ego, ama niseme wote tunaishi kwenye anguko. Kwa hiyo uwepo wetu katika mwili ni uwepo wa anguko. Hakuna sehemu ambayo hakuna anguko katika maisha yetu. Hakuna sehemu ambayo hakuna ego katika maisha yetu. Hata yawezekana mimi hapa nilipo naongea kwa ego, nionekane najua, naongea nionekane mimi ndio mwalimu bora. Yawezekana hapo unaposikiliza na kuniangalia pia kuna ego ndani yake. Unasikiliza ukinihukumu, Wambura hajui chochote, anajifanya ndiye anajua sana. Ama una ego uchukue hayo ukawahadithie watu wakuone kwamba unajua. Kwa unawaza nikitoka hapa nenda kumuelezea fulani ajue mimi najua. Ego. Ama hata hiyo nguo, ama hii nguo niliyoivaa asubuhi tulivaa ili tuonekane tuko smart, tuonekane, na ego zingine zitukubali. Kwa hiyo matatizo, majanga, vita kubwa ya nafsi, mahangaiko ya nafsi, maumivu ya nafsi yanatokana na mikwaruzano ya ego zetu. Mikwaruzano, vita hii ego, kwa sababu ego zinashindana hizi bilioni kadhaa zinashindana, zinapambana kuonyeshana kiburi, kuonyeshana tamaa, kuonyeshana wivu, kuonyeshana visasi, kuonyeshana ubora, kuonyeshana utawala, kuonyeshana nguvu. Sisi wote kuanza level ya mtu binafsi, mimi na wewe, kuja level ya mtu wa pili, mtu wa tatu, na hiyo cheni inaongezeka, ndugu, jamaa ama wafanyakazi ofisi moja, tunaongezeka, tunaenda mpaka tunakuwa bilioni kadhaa. Wote hawa ni ego zinazoshindana, zinazopambana, zinazong'ang'ana, zinazobishana, zinazooniana wivu, zinazochukiana na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna njia ya kutoka katika hiyo ego. Kuna njia kuna mlango wa kufunguka, kwa ufunguo ukatoka kwenye hilo anguko la kupambana na bilioni, roho bilioni 8, roho za wivu, roho za chuki, roho za ushindani, roho za kiburi, roho za kuonyeshana. Kuna mlango unaweza ukatokea. Namba 1, mlango huo umebeba kujitambua wewe ni roho na sio huu mwili. Wewe ni roho ya Mungu iliyo hai na sio huu mwili. Namba 2, huo mlango umekaa katika matendo mema. Fanya matendo mema, acha roho zingine zifanye mabaya. Popote ulipotenda mema, popote unaponuia kufanya kitu, jitahidi kiwe cha wema, jitahidi kufanya mema. Mlango huo umebeba meditation. Jitahidi ufanye meditation ili hizi roho ulizozibeba kutoka kwenye roho zingine uweze kwenda ng'ambo, beyond, chini ama mbele ya hizo ego. Wachane na haya mawazo ya binadamu ambayo ni egos. Kuna mawazo ambayo ni nuru ndani yako, kuna taa iliyo nuru ndani yako. Meditation itakufikisha huko. Mlango huu umebeba alchemy.
Jua jinsi ya kuhifadhi ile ya kwanza ambayo ni nuru ya Mungu ama nguvu ya Mungu au maji ya uzima yaliyo ndani yako ama ufalme wa Mungu ulio ndani yako, alchemy itokanayo na seksi. Lakini uko hapa kujua karma zako na kuzitenda vizuri, kuzilipa ama kulipwa. Kubali kwenye karma unazopitia. Karma za malipo unayoyalipa labda ni haya mabaya unayopitia, maumivu unayopitia kutokana na ego ulizozibeba katika maisha yaliyopita, na ukaendelea kuzaliwa katika ulimwengu wenye ego, na ukaendelea kubeba roho zingine za hizo ego. Kwa hiyo unalipa. Lakini pia kubali kwenye karma za mema unayolipwa. Tenda mema, sema mema, bariki mema kila siku. Jitahidi uwe katika nuru ya mema. Huo ni mlango ambao ni mgumu sana, kwa sababu kuna roho zaidi ya bilioni 8 zinaupinga huo mlango. Ni mlango mwembamba, lakini ukiufanya huo mlango ukafunguka kila siku, kila siku, kila siku, basi utazidi kujisafisha katika roho ya nuru na zile roho za giza ambazo umezibeba maisha yaliyopita, umezibeba maisha yaliyozaliwa nayo, umezibeba mpaka sasa hivi. Sasa hivi ulipofika unaangalia hii video, unaendelea kubeba hizo roho, utaendelea kuzisafisha na kuzibariki na kuzitakasa na hatimaye kuzidi kupanda daraja lako la nuru. Peace.